The Playlist.
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na management yako, unasema haikuwa madhubuti na vitu vya namna hiyo, lakini pia ulikuwa na imani kwamba at some point kushuka kwako kwenye mziki kulihusiana na ushirikina na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Iliwahi kuwepo hiyo situation like unakutana nayo kabisa, unaona hapa ushirikina umeplay part, ndio maana Sam kama hayupo kwenye ramani hivi na nini?
Kwa hiyo niweke wazi hilo, maana unajua tunaongea radio inafika pahali na watu wanasikia. Mimi nimelizungumza hili kwa utofauti kidogo, labda watu walijaribu kusikia vingine. Shirki sio mpaka mtu aende kwa sangoma kukuroga bwana LilOmmy. Hata mtu kukutengenezea kinyongo au kuhakikisha wewe kutaka kukufelisha kwa namna nyingine, kwa sababu huu music una password. Ushanielewa vizuri? LilOmmy, mimi ninapokuwa wewe wakati labda umeletewa ngoma na management yangu, mimi sikunana na wewe. Labda nafanya interview na wewe baada ya kuletwa au kutengenezewa network na wewe kwamba nikujue. Lakini napokuwa labda nina tofauti na management yangu, watu ndo wanakublock kwamba bwana udogo labda ana tatizo hili. Wewe labda umesikiliza mawazo ya upande mmoja tofauti na pande mbili, ambayo mimi hujasikiliza nini ambacho kilinikwaza, kwa nini nikapanic au kwa nini niligombana na uongozi wangu. Lakini uongozi wanachosema, wanasema mtoto yule ana heshima, ana adabu, na wewe kazi yangu uliletewa na wao. Umeelewa vizuri?
Na nilisikia hiyo maneno kwamba moja kati ya kitu kingine kushuka wewe baada ya kuwa umepiga sana hela, especially show za mikoani na show za vijijini, ukawa hapa mjini hapa palikuwa pakalili.
Ehe.
Kama mtu anakumbuka hiyo time 2010 na ngapi ile?
Na 10, 11, 12, 13.
2010 kuja mpaka 13 hapa. Hatari. Ukipita hapo Kawe, ukipita Mikocheni, Mwenge, Sinza, Sam wa Ukweli, ngoma inalia inakaa miezi 6 bado ya moto. Ukachanganyikiwa kabisa, ukawa star, ukawa unatuna, unavimba sana.
Amna. Kwanza labda niseme,
Na wengine wakishapata nafasi ndio wanabadilika kabisa, wanasawa hata watu waliosaidia na nini.
nikwambie kitu. Kwanza labda niweke wazi hili. Mimi sijawahi kumvimbia producer yoyote wala msanii yoyote wala DJ wala presenter. Ila kilichokuwa kimenikwamisha mimi ni uongozi tu. Kilichonikwamisha kwa maana ndio hicho ninachokwambia, ukweli ni kitu kizuri kuliko uongo. Mimi sio mnafiki. Kazi imefanyika, riziki imepatikana, lakini kikubwa kwenye swala zima la kuachia ngoma, kuachia kazi. Mimi nilikuwa na kazi nyingi sana. Hizi zingine ambazo unazisikia leo nilikuwa nafanya ziko kwenye hiyo management, lakini baadaye ndo nikaamua kuzirudia studio zingine. Sasa hivi hakuna cha bure zaidi ya salamu.
Sawa. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye ile point ya ushirikina na nini. Hapa pote nilikuwa nakuja kwa kwamba kwenye kuvimba na nini na nini na nini, inarudi kwamba ushirikina na yuko na play part. Ulikuwa unaifafanua, ukawa unasema kwamba management wewe unahisi ilikuwa ndio ina play part na nini. Lakini yenyewe ilikuwa unaona wewe umekuwa mkubwa sana na nini.
Kwa maana mimi wakati naenda pale nilikuwa nishakuwa na hit ya Sina Raha na Takwetu hapo, na albamu ilikuwa iko sokoni. Wakati huo nilikuwa nafanya na kazi na Kisaka, meneja yangu alikuwa Maneno. Baadaye Maneno mimi alivyomchukua Rich Mavoko ndo akanitupa Al Jazeera. Ushaelewa vizuri? Na mimi imani yangu nikawa najua niko mikono salama, lakini sasa kumbe nidondokea sehemu ambayo sio sahihi. Ehe. Sikujua labda yeye alifikiria nini mpaka kunipeleka pale, lakini akaniambia bwana, mimi nimekufikisha hapa, nahitaji kusimama na huyu. Na mimi nikaona ni nafasi, kwa sababu kila mtu katika maisha ana mawazo yake. Kwa nini nikamchukua Richard nikamweka hapa, akanitoa mimi akanipeleka hapa? Nikaona kuna muendelezo, labda alifikiria yeye nguvu ambayo anayo sasa hivi imeishia hapa, anaweza kumsababisha mwingine, mimi nikafika sehemu nyingine. Sasa sehemu ambayo nilikuwa nimefika ndio ikawa sehemu ambayo janja janja wanasema, yani unajua vitu vizuri kuwekana wazi. Mimi hata wewe leo umeweza kuniambia bwana mdogo wangu kuna show milioni 3 hapa. Mimi napata ngapi? Najua kidogo tunakula wote. Lakini usiniongopee ukaniambia bwana mkataba milioni 2 alafu baadaye kumbe umepiga milioni 3. Hilo ikawa tatizo. Kwa kuna vitu vilikuwa vinafanyika ambavyo mimi kwa upande wangu vilikuwa vinanikera. Kwa nini hatuwekani wazi? Leo tu milioni 5 ikiwa hivi, sasa ikipigwa milioni 300. Umeelewa vizuri? Labda kwa mfano unaweza kuta labda unaenda kuandaa show, sio lazima mpaka promoter akulipe. Unaweza kwa get correction, ukaangalia watu wamejaa watu 500, 700 kwenye ukumbi, unapiga kazi, afu kuja unakuja kushangaa wanakuja hesabu chache, unajiuliza kwa nini? Ina maana wote hao wameingia for free. Ukiangalia unaona kabisa kuna watu wanafanyaje, wananizunguka. Lakini sasa ukizungumza, unajua ukweli unauma. Ukizungumza ukweli, yaani ukimwambia mtu ukweli kwa bwana hapa si sahihi, Wawili wanaweza kukusupport, lakini ukiwa peke yako huwezi kuongea kitu. Yeah. Mimi napenda kuongea ukweli. Umeona ama
Anatia liki huyu.
umeona? Kwa hiyo mimi wakati nilikuwa niko na maneno wala kulikuwa hakuna tatizo lolote.
Watu wanatishia sana.
Ila nilipoingia Al Jazeera ndo kuna mengine ambayo nikawa nimeyaona.
Al Jazeera.
Yani kuna mengine ambayo yani kwa upande wangu yalikuwa mageni.
Yaani unatupia lawama zako Al Jazeera. Wakati mwanzo unaenda
Yalikuwa mageni. Yani unajua katika kuogelea sio kwamba kila mtu anajua maji. Ila sasa ukizama ndo unajua kabisa hapa niogelee vipi ili niweze kuibuka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe unachosema ni kwamba ushirikina haukuwa ule wa sangoma na vitu vya namna hiyo.
Hapana.
Ilikuwa ni kubaniwa na vitu vya namna hiyo na connection na nini, kukosa hizo nafasi na vitu vya namna hiyo na nini.
Yeah, sile kama leo Amri ya baba amekucheki bwana, tunataka interview brother, tu support na nini? Hatuna kikubwa kidogo chetu. Kesho na kesho kutwa mimi nikigombana naye huyu au tukipishana Kiswahili kibinadamu, sisi binadamu hatuwezi kuwa wote tukawa kamilifu, kuna mapungufu. Huyu anaweza kanitengenezea password kwako, kwa sababu mimi connection ya kwako wewe na mimi ikawa tofauti. Mimi wewe utaheshimu muziki wangu.
Mimi sijawahi kupokea simu toka nimeanza hii career.
Sasa nikwambie kitu.
Hivi ni nani? Hakuna hata mmoja. Na by the way, labda mimi ndo nakuaga nawawekea, especially ukini disrespect. Wako kama wawili hivi. Kuna mmoja tulishamalizana naye by the way.
Sasa nikwambie kitu. Mimi nishakutana navyo hivyo. Unaweza kaenda sehemu hivi, yaani
Mimi sijawahi kupokea simu eti kwamba mminye huyu na nini na nini. Kwa sababu wanajua mimi ni the MVP, yani huwezi ukani control tu hivi hata kama wewe ni manager.
hivyo vipo. Sasa
Sababu inabidi kwanza wani zoom kwanza wanicheki wanitiseme wewe jamaa. Sababu wengine wanakuwa kama hata wanakuaga wanasanda hivyo, wanasema yule mwana tunamuingiliaje yule. So yeah.
Sasa hiyo inategemea na wewe kwa moyo wako na nafsi yako. Wewe unajua mimi Sam ni mdogo wangu na anatafuta anahangaika, kesho huwezi kujua atakuwa nani, maana muziki hauna dereva huu. Lakini hivyo vitu ambavyo navizungumza hapa siwezi kuongea unafiki. Wote hapa tupo, wote hapa tumepita kwenye mikono ya watu na wote hapa tuko katika kazi moja.
Kapigwa password.
Watu wapo. Hata kama nakuja kubisha mimi nitaongea nini atakuja atasema. Watu wapo wana tabia hizo. Yaani anawezekana yeye akakukosea afu yeye akakuzunguka. Bwana fulani ana tabia hii na hii na hii na hii. Tena uwe makini naye sana kumwangalia. Kuna hii na hii na hii. Kumbe yeye ndo alikosea. Sasa wewe unawezekana wewe ukaniita mimi.
Kwa hiyo I love this part right here.
Wewe ukaniita mimi. LilOmmy ukaniita mimi nikamwambia mdogo wangu wewe unayumba. Njia umepita umepita rough road, hujapita kwenye lami kwa sababu lami kuna utaratibu, kuna mataa, huwezi kwenda tu direct moja kwa moja. Umeyumba. Mimi nitakueleza kwa sababu gani nimepita rough road, sikupita wapi? Kwenye lami. Sasa unakuta mtu kama wewe, wewe ndio una mahusiano naye mazuri kuliko mimi. Mimi nimekujua wewe baada ya kuja kufanya interview. Sikukufahamu kiundani, lakini mnaweza kana wote mkakutana sehemu moja kwenye kiwanja kimoja, mkakaa labda na kupiga story labda bwana mtoto yule mtoto si simu yapo, kama simu yako mimi siwezi kutoa password mpaka uniruhusu.
Pigiwa password. Bandikwa. Piga.
Sasa mtoto huyo anavimba.
Tandika pale.
Sasa hapo ndio unapokuta watu wanapochinja ng'ombe kwa oda ya maini. Sasa unapata sababu sasa maini hata kilo 2 haifiki, utamchinjaje ng'ombe mwenye kilo 70? Kwa hiyo lazima akuyumbishe, akikuyumbisha sasa mpaka uje kupata sasa kwamba mwenye kujua namba za siri fulani, ngoja nimfuate nizungumze naye, muda ushakwenda. Yaani muda haupo tena.
Sawa. Lakini narudia tena kusema kwamba mimi personally sijawahi kupata vitu vya namna hiyo na nini, na nadhani hata wengine wataweza kuconfess. Mimi shida yangu, na nadhani na wenyewe wanajijua, mimi ukinizingua mimi nakumute tu, barida tu.
Mungu akusimamie kwa hilo kwanza.
Ingawa kuna mmoja tulisha clear.
Mungu akusimamie kwa hilo.
Kuna mmoja tulisha clear hizo ma password na nini. Kwa sasa hivi zinafunguka tu na nini.
Mungu aendelee kukusimamia kwa hilo, tena akusimamie kweli.
Na kuna mwingine naona fans kila siku wana comment kwenye Instagram, bana aje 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 aje. Natamanigi ni wajibu wale, lakini that's not me. Sio mtu wa namna hiyo. Password yeah. Umesema muda umeshaenda, napenda hiyo.
Yeah.
Sasa tuanzie pale ambapo vimetokea vilivyotokea na nini na nini, then muda umeshaenda.
Yeah. Yeah.
Katika muda umeshaenda wakaja wasanii kama kina Baraka the Prince, now that kuna kina ASLAY, kuna Harmonize, kuna RayVanny, wako wengi sana madogo ambao wanafanya vizuri katika era ile, katika nguvu ile ambayo ilikuwa nayo.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa yule mtu ambaye alikuwepo era ile nadhani anakumbuka, na wenyewe wanafanya vizuri katika nguvu hiyo. Unafikiri Sam wa Ukweli utamrudisha katika speed ile na era ile na nini na kasi ambayo anaenda nayo madogo?
Kwanza hili lieleweke wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa matabaka. Alafu kila nabii anakuja kwa wakati wake. Tukizungumzia mitume, kila mtume anakuja na karama zake na kitabu chake.
Mimi bado nina nafasi yangu kwenye music. Niliachia kisiki hapa kati hapa tena, ni ngoma ambayo kwa upande wangu kwanza nilikuwa niko katika kipindi kigumu kiuchumi.
Ulikuwa umekata ringi.
Si, yeah, kiuchumi.
Una hata 100.
Nazungumzia kiuchumi kwa sababu kufanya video kali inahitaji gharama, lakini kuingia studio nzuri ambayo studio yenye quality inahitaji pesa kama unavyojua, lakini ni ngoma ambayo imeenda kuliko nilivyokuwa natarajia. Yeah, na hiyo ndio ilinipa heshima kubwa sana kwamba watu bado wananihitaji na nina nafasi kubwa kwenye hii tasnia ya Bongo Flava. Na nina uwezo wa kufanya. Na ilifika kipindi mpaka kuna wasanii wenzangu mpaka wakawa wanauliza, Sam, why? Hapa mbona hapa kuna watoto tu wanacheza hivi? Wanaogelea na maboya wakati mwenyewe unaweza kuyakata maji mtoto wa pwani wewe. Nikamwambia baba, shughuli ishaingia mvua, watu wanakula wima. Tulieni, mimi kama nazi sina msimu. Je, tulieni, kama washazoea kula madafu wache wale, ila subiri sasa nazi kikomaa nitawapa watapika wao. Ama kwa nikamwambia tulieni, nikaachia kisiki, lakini sasa nikataka kuwaonyesha kwamba utaratibu utabaki kwa ule ule, kwamba ukitangulia na ukitangulia tangulia tu, lakini ukae ukijua kwamba huku nyuma kuna mtu anakuja. Sema ukweli mjukuu wa Bwana. Ndio maana Januari hii ilivyoanza tukasema hapa hapa, kabla kuua mtoto kutegemea mimba kinachozaliwa sikijue, mimi hapa hapa nawaonyesha utaratibu kwamba jamani, shughuli ishaingia mvua, watu wanakula wima, haina haja ya mwandazi. Nikawachomolea jiwe langu linaloitwa Milele, ambalo ndio jiwe jipya na ndio jiwe ambalo sasa hivi lina trend. Wao wenyewe walikuwa wanapiga simu, mzee vipi, inakuwaje? Wanaongea wao sasa, bwana ndio ushauza shamba lako la Bagamoyo? Nikamwambia lipo. Lilipo.
Kina nani hao?
Wenye password hao. Vipi umenunua simu mpya nini? Nikamwambia sasa hivi natumia Nokia Torch, lakini mawasiliano vile vile mwanzo mwisho.
Hawaingii Instagram.
Wakiingia baba umebadilika, naambia unauliza tena mzee, nimeshakuwa na nishajua nilikosea wapi. Kikubwa tu tuombeane dua.
Ah, kumbe nawe kuna sehemu ulikosea.
Hivi Omi, ngoja nikuulize kitu moja. Wewe unaweza ukanitusi mimi. Mimi nikahamaki nikakupiga kibao. Watu hawatosema wewe kama ulinitusi mimi. Watu watashangaa watasema Sam hana nidhamu kampiga kibao nani?
I love that part right there.
Kwa hiyo sasa unawezekana wenyewe wakwambiaje kwenye msiba usione wote wanalia kwamba wanaomboleza. Kuna wengine wanatengeneza mazingira tu kwamba waonekane wana uchungu na yule alokufa, lakini hakuna hicho kitu.
Na wengine wanasema kwamba marehemu alikuwa anamdai.
Ehe. Kumbe alokufa mtoto mchanga. Unaona tatizo hilo mzee? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni tatizo. Mimi unajua nasikiliza muziki mingi na nafuatilia interviews za wasanii wengi. Mimi siku moja nilikuwa niko sehemu moja, station moja nilikuwa naangalia, nikaona dada yangu nini alikuwa analalamika. Afu nikasema da, huyu kama kapita kwenye kisiki ambacho nilikuwa nimepita mimi, sema huyu kajikwaa vibaya. Yaani huyu kajikwaa mlimani. Kwa katika kudondoka afu watoto wanamuona yeye tu. Ila mimi nimejikwaa kwenye matope, kwa sasa matope nilivyonyanyuka ile si nimekuwa mweusi. Watu wanabaki kuanza kugenza. Ni yeye ama si yeye? Unaona hiyo kitu? Lakini bwana hii mchezo ipo kwa sababu muziki una fitina, muziki una uadui, muziki vita, muziki biashara. Kuna watu wapo, yani wapo katika mazingira ya kutaka kuwafelisha watu. Huo ni uchawi tosha, sio kwenda kwa sangoma.
Oh yeah.
Huo ni uchawi tosha.
Yes, sawa.
Yeah.
Bana Sam wa Ukweli, umekuja na ngoma yako hii hapa. Fanya kama una bless kwenye show la Kibabe The Place, then tuendeleze mastori ya mwisho, then tuje ku sign out.
Wameumia watu wengi mami, haya mapenzi. Wamelia watu wengi mami, haya mapenzi. Nilivyokwenda jando kungwa alinambia mwanamme asusi, mi ndo msusi wako wa nywele milele utafurahi. Nipe nilewe penzi useme nimekunywa bia, mgongoni ushuki, unanikanda tu wewe wa mama hii. Bwana, hii ngoma inaitwa Milele. Nimerekodi studio za S Sound, producer Baba Bastard. Video nimefanya na director Ivan, location tumefanya Arusha. Bwana, hii ndio ngoma yangu ambayo kwa mwaka 2018 na kwa Januari hii ndio nimeachia kama zawadi kwa Watanzania, ila kuna makubwa mapya yanakuja, wategemee vitu vizuri. Nashukuru sana kwa time yako bwana leo. Yaani mimi nafurahi kwamba shughuli ishaingia mvua, watu wanakula wima. Hawakaliki mjini sasa hivi. Wamebeba sana. Sasa mvua inanyesha utatengwa na nani babu?
Bana Sam, so washikaji wanaweza vipi kuicheck video na wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that, na kama una neno moja la mwisho?
Wanaweza kunipata kwenye kwa Instagram natumia Sam wa Ukweli. Wana bao yangu iko pale, lakini vile vile Amri za Business mtaa kwa mtaa, manager wangu, link iko kwenye bio yake vile vile, lakini vile vile unaweza kuingia kwenye channel yangu ya YouTube.
Uka comment chochote pale, uka like ili tusaidiane mawazo, kwa sababu sisi tunatengeneza lakini walaji ni nyinyi. Tuendelee kupeana support, lakini vile vile ku request, kwa sababu bila nyinyi mashabiki mimi Sam wa Ukweli siwezi kumove popote pale. Kwa hiyo ngoma ndio iko hapa Times FM, wala bwana tinga lenyewe ndio hili hili 101.5. Request muda wote wakati wote ili watu wapate vitu vizuri. Lakini niwaahidi tena kingine, Januari hii kisha naachia jiwe lingine.
Oh. Madude back to back.
Sasa hivi unajua tuko na mzee wa mtaa kwa mtaa, bwana Abdi the business manager wangu huyu.
Yeah.
Tunahakikisha tunafika kwa wakati tunapotaka sisi tu.
Safi.
Nauli tunayo. Lakini kama tunataka kupata nafasi ya kuongeza nguvu, watu waongeze nguvu kuhakikisha, kwa sababu muziki unatakiwa kuinvest.
Yeah.
Kwa hiyo tunamruhusu kila mtu ambaye anaweza akaamua kuja kuwekeza kwenye muziki wetu.
Ya kizazi sana.
Sisi bado tunajikongoja.
Nimependa hiyo.
Mimi bado
Hakuna mipaka in other words.
sina nguvu hiyo ya kusema kwamba naweza nikafanya video wapi wapi wapi, lakini vile vile brother naye akaamua kusimamia muziki wangu kwa sababu anajua na talent na kipaji. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu aendelee kumbariki, anisimamie. Kwa hiyo wenye password zao waambie kabisa bwana, tusha format ya sasa hivi tena 2018 password hamna tena, yaani wewe tu.
Kizazi sana. Bana boys and girls, ladies, ulikuwa unasema?
Huyu ni Samu mpya kabisa.
Sikupati hapo. Ulikuwa unasema?
Huyu ni Samu mpya. So kuna mengi ambayo tumejipanga kwa ajili yake.
Au sio?
So mashabiki zake wakae kwa ajili ya kupata vitu vizuri kutoka kwa Sam wa Ukweli.
Yeah.
Right, yani kwamba huyu hauzi vipodozi kwenye kijiji cha Maalbino.
Pamoja sana.
Maana wote rangi zao zinafanana, nani anahitaji kujichubua mzee?
The Playlist.